Mimi naitwa Ali Manzu. Matokeo ya upasuaji wa mwili wa Shantel Nzembi, msichana mwenye umri wa miaka 8 ambaye alipatikana akiwa ameuawa wiki iliyopita baada ya kutoweka, yameonyesha kuwa mtoto huyo alifariki baada ya kukosa hewa katika tukio linaloashiria kuwa alinyongwa. Mpasuaji wa serikali Johansen Oduor aidha amesema haijabainika iwapo alinajisiwa na kuwa bado wanafanyia chembechembe za DNA uchunguzi kwenye maabara ya serikali. Hayo yanajiri huku Nevity Mutindi ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji ya Shantel akisalia korokoroni na wenzake watatu kwa siku 7 zaidi huku uchunguzi ukiendelea baada ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kajiado kuamuru hivyo. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Mwili wa Shantel Nzembi hatimaye umefanyiwa upasuaji kubaini kilichomuua, na kulingana na daktari wa upasuaji wa maiti wa serikali Johansen Oduor, Shantel alifariki kwa kukosa hewa baada ya kuzibwa mdomo na pua.
What we found is the late Shantel died because she was smothered. When I say smothering, I mean that she was suffocated with the blockage of the nose and the mouth until she died.
Shantel ambaye alikuwa mwanafunzi wa gredi ya pili katika shule ya msingi ya Five Hills Academy katika eneo la Kitengela alitoweka punde tu baada ya kucheza na wenzake, juhudi za kumsaka zikiishia kuupata mwili wake katika eneo la Orata Kitengela.
Kwa hivyo
Awali palikuwa na madai kuwa huenda Shantel alinajisiwa kabla ya kuuawa, lakini kulingana na Oduor bado haijabainika.
It's not very clear whether she was raped, but we've taken some samples for further analysis so that we can establish that.
Mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Nativity Mutindi pamoja na mshukiwa mwenza Patrick Mureithi aidha wakifikishwa katika mahakama ya Kajiado mbele ya hakimu mkazi Edwin Mulochi, ambapo Nativity atasalia korokoroni kwa siku 7 uchunguzi ukiendelea.
So make sure you finish whatever you want to do in those 10 days. And then we will mention this matter on 15th of June.
Mureithi anadaiwa kusajili kadi ya simu iliyotumika kuitisha fidia kutoka kwa mama ya Shantel. Washukiwa wengine Livingstone Makacha na Francis Mbuthia ni wahudumu wa bodaboda. Makacha alipatikana na simu iliyotumika na washukiwa. Mshukiwa mwingine Agnes Nzioka, hata hivyo, aliachiliwa huru siku ya Ijumaa baada ya makachero kumwondolea lawama, kwani data za simu licha ya kuonekana eneo la mauaji hawakuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na washukiwa wengine. Alan Ochanda, KTN News.
Kwingineko, wanasiasa kutoka eneo la Bonde la Ufa wanaoegemea upande wa naibu wa rais